Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Tumefanya ndani ya wiki moja, nimemkuta mwenyewe ameshaandaa nyimbo yake, kwa hiyo sisi tumeandaa video nadhani siku mbili siku tatu. Hatukuwa na mahusiano yoyote.
Picha sioni wala sisikii na macho nafumba, hoimi umenidhibiti.
Mlikuwa mnawasiliana?
Na niliwasiliana naye nadhani mara moja. Yaani nikizungumzia kwamba nililose marafiki, ni mmoja wapo ni rafiki. Yeah.
Kwa hiyo ulimpoteza mpaka na yeye.
Mna tusende sana huko sana. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi una mipango gani? Yaani sasa hivi umerudi huko Tanzania, una mipango gani?
Mipango ya kimaisha ama
Umesema kwenye interview kuna nao umesema una mipango ya biashara.
yeah, nataka niwe mjasiriamali. Yeah. Hiyo ndo mipango yangu. Kwa hiyo ndo bado sijakaa nikatulia nikajua.
Mjasiriamali wa kitu gani?
Yeah. Kwa sababu mimi pia ni fundi mzuri, kwa hiyo sijajua nataka nifanye kitu gani. Lakini vitu ambavyo nimevisomea na vitu ambavyo nime experience ndio vitu ambavyo nitavifanya katika maisha yangu ya sasa hivi.
Okay. Umesema mtoto wako yuko darasa la 6. Na ni mtoto wa kiume. Unatumia ni strategy gani kama mama unatumia kumweka sawa kwamba umerudi and upo naye sasa hivi, yani ni nini ambacho unatumia kumweka awe karibu na wewe?
Najitahidi, yuko busy na shule, lakini ni kwamba muda akirudi shule ni muda wake wa kukaa na mimi, na najitahidi kuwa naye karibu sana. Yeah. Ili kurudisha mapenzi kwanza.
Okay.
Yeah, kwa sababu ni muda mrefu sikuwa naye. Experience yangu ni kwamba mtu asiluzi hope katika maisha, yani usikate tamaa katika maisha, chochote ambacho unakipata. Hapa unapata tatizo fulani kwamba hii ndo maisha yangu yamemalizika. Hapana, unatakiwa umuombe Mungu na ukabiliane na ile tatizo ambalo, usikimbie tatizo ambalo uko nalo, ila unatakiwa ukabiliane nalo kwa kipindi kile.